Dhalilisha wanawake wa Tanzania. Mkituchagua huduma hii kwa mwanamke wa Tanzania, nikiwa rais Doyo Hassan Doyo, tutawatibia bure wanawake na mtajifungua bure, hakuna malipo yoyote yatakayoshikwa. Hatuwezi kuwa na serikali ya ajabu namna hii. Kwa hiyo nendeni mkanichague, nendeni mkahamasishane kwamba tarehe 29 Oktoba rais wetu ni Doyo Hassan Doyo, kijana wetu wa Tanga, Mtanzania ambaye ametokana na mifupa yenu. Mimi nimezaliwa Misima Handeni, kutoka Handeni mjini, kijiji kimoja kikubwa pale, na hapa jamaa zangu nimewaona wengi sana, na mwanangu yuko hapa na rafiki yangu pale namuona, wote nawajua kwa sababu mimi ni sehemu yao na wao wananijua uwezo wangu, wanajua namna ambavyo napambana kwa ajili ya Watanzania. Ndugu zangu wa Lukozi, mmepata bahati ya kuhutubiwa na kijana wenu anayeomba nafasi ya urais. Nendeni mkanihamasishie vijijini kwamba rais mkombozi, rais wetu, kijana wetu amekuja kutuomba kura, na huko hawezi kufika rais mwingine yoyote. Wote wanaishia mjini kwa sababu wao wana mambo ya mjini. Mimi kwa sababu ni mwanakijiji mwenzenu, na mimi nimefika kijijini kuwaona wanakijiji wenzangu. Na nyinyi tarehe 29 Oktoba msiende kunisahau, kwa sababu mimi nimekuja kuwasabai na nimekuja kuwaomba kura. Msipige kura kwa watu walioleta picha. Yaani kwanza nitakachowafanyia Lushoto, ili msisahau katika maisha yenu, hii barabara tunaipiga zege mpaka Mombo ili ipitike wakati wote wa msimu katika uhai wa maisha yenu. CCM wamewachelewesha kwa kutosha. Miji inayozalisha matunda, miji inayozalisha mboga, miji inayouza hewa ukaa nchi za nje haina barabara. Ndugu zangu, ambaneni na Chama cha Mapinduzi, nichagueni tarehe 29 niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuje tubadilishe miundombinu ya barabara. Ndugu zangu wa Tanzania, tunakuja katika swala la elimu. Elimu imekuwa ni mtihani. Leo asubuhi nilikuwa Lushoto mjini. Baada ya kuhutubia, wakaja wazee wawili wenye umri wa miaka kama 60 hivi 70, wakanambia, kijana, tunakushukuru, lakini hujazungumza swala la chakula cha watoto wetu mashuleni. Watoto wanashinda na njaa, hawana uwezo wa kusoma, wazazi tunachangishwa chakula. Lakini tukupe siri nyingine, madawati hakuna madarasani Lushoto mjini. Sasa kama mna wabunge, mna madiwani, mna rais, mnawachagua kila mwaka mpaka wakakaa madarakani miaka 60, bado shule hakuna madawati, bado watoto wenu wana njaa, bado mama zenu wanajifungua kwa ada, bado wakifanyiwa operation wanashikwa fedha, bado mkitibiwa mnashikwa fedha. Kuna tatizo mahala. Imeshindwa kumtengenezea dawati mtoto wa Kitanzania anayeishi Lukozi, anayeishi Lushoto. Na kuombeni mnichague niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 29 tuweze kutengeneza madawati ya watoto wenu na kuwapa chakula mashuleni waweze kusoma vizuri, ili mpate watoto wenye taaluma iliyo sawasawa. Lakini jambo lingine, huu ni mji wa biashara. Kama ni mji wa biashara, mnatakiwa muwe na sehemu maalum. Mnawalisha nyinyi Bagamoyo, mnawalisha nyinyi Muheza, mnawalisha nyinyi Handeni, mnawalisha nyinyi. Kwa nini msiwekewe mazingira mazuri na serikali, sehemu nzuri ya kufanya biashara zenu, ili na nyinyi mnufaike na matunda ya uhuru na biashara mnayofanya, kwa sababu inaingiza pesa na serikali inapata pesa kupitia biashara mnayofanya. Na kuombeni tarehe 29 mwezi wa 10 mwende mkanipige kura niweze kuwatengenezea soko la kisasa.
La kuuza bidhaa zenu kwa uhuru na uwazi, sehemu salama ambayo na nyinyi mtaenjoy maisha kwamba serikali yetu imetukumbuka. Nyinyi ni watu muhimu sana, mnafanya biashara kwa ajili ya maisha ya watu. Thamani iko wapi? Barabara mbovu, sehemu ya kuuzia biashara zenu iliyoandaliwa maalum hakuna. Mbona masoko ya samaki Tanga yamejengwa? Wale wavuvi wanavua samaki, madau yote yanajikusanya sehemu moja, soko zuri, wanauza samaki zao. Nyie mmekosa nini kwenye serikali hii? Kwa sababu mnaipenda sana CCM, ndio maana haiwaleitei maendeleo. Tarehe 29 na kuombeni mkanichague niwe rais wa nchi hii, tuweze kuleta mabadiliko. Jambo lingine ambalo naomba niwaambie vijana wetu wamezungumza hapa kwamba serikali ya CCM.